Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Yusuf Masauni amewashauri wakuu wa polisi wa nchi za Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC kushirikiana katika mapambano dhidi ya uhalifu unaovuka mipaka. Akifungua mkutano wa 22 wa wakuu hao unaoendelea jijini Arusha, Waziri Masauni amesema ili kuimarisha hali ya amani, nchi hizo zinapaswa kupeana taarifa za kiintelijensia kuhusiana na matukio ya uhalifu. Waziri Masauni amesema kwa sasa uhalifu unaovuka mipaka umezidi kushamili katika nchi hizo, hasa katika usafirishaji wa binadamu, dawa za kulevya, wizi wa mtandao pamoja na magari. Ameongeza kuwa ili kudhibiti hali hiyo ni lazima nchi ziweke mikakati inayoshabihiana na kufanya kazi kisasa.
Lakini kubwa zaidi ambalo tumelisisitiza katika mkutano huu ni kuhusiana na umuhimu wa kuendeleza mashirikiano kati ya nchi hizi zinazounda jumuiya hii ama umoja huu, ukitia maanani mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi cha nyuma, na nyinyi mashahidi, kuna matukio mbalimbali ya uhalifu unaovuka mipaka ambao kwa sasa kwa kiwango kikubwa yamedhibitiwa. Mfano, mnakumbuka kuna kipindi cha nyuma tulikuwa tuna tatizo kubwa la wizi wa magari ilikuwa ikisafirishwa na ilikuwa shida sana kuweza kudhibiti. Sasa hivi hali hiyo imeweza kudhibitiwa vizuri kwa mashirikiano haya.
Awali, mwenyekiti wa mkutano huo, mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Ernest Mangu amesema lengo la mkutano huo ni kujadili na kupanga mikakati ya pamoja ya jinsi ya kukabiliana na uhalifu huo ili kuboresha amani kwa nchi wanachama.
Mheshimiwa Waziri alitaja hapa wizi wa magari, lakini pia muuliza swali hapa ametaja usafirishaji wa haramu wa binadamu, lakini pia kuna tatizo la madawa kulevya, bado ni tatizo. Lipo tatizo la ugaidi, bado ni tatizo na lenyewe, na makosa kama vile ya cyber crime. Sasa hivi mtu anaweza akawa yuko South Africa na kwa kutumia tu mtandao akaiba kutoka Tanzania, akaingia kwenye akaunti ya mtu akachukua hela akazipeleka South Africa na akatumia. Kwa hiyo hizo ndio changamoto ambazo tulizonazo za mpya hizo za uhalifu wa kimtandao. Kwa hiyo tuna hayo maeneo na mengine mengi, ujangili kwa maana ya kuua wanyama wetu na kusafisha hizo pembe na meno ya wanyama kupeleka nje ya nchi na vitu kama hivyo.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax amesema jumuiya hiyo ina sera na mkakati unaowawezesha kushughulikia uhalifu huo kwa pamoja.